Miaka ndani ya miaka, mimi naitwa Jamila, nimezaliwa mtoto peke, yani mamangu amenizaa peke yangu.
Wewe mwenyewe umezaliwa peke yako.
Peke yangu. Alafu na mimi nina mtoto mmoja na miaka 15 yuko form 2 sasa hivi. Nikawasema mimi mamangu kanisa Ila watu wakawa wananiambia mimi maana Muislamu kidini, wote wanakuambia wewe ndio utakuwa umemlisi mamako, ukaambia mimi hapana, mimi nafuatilia kwa Mwamposa, nimekataa magano.
Yaani ulizaliwa peke yako na ukazaa mmoja huyo.
Mimi ni mama nitakaizaa, mimi nitazaa mtoto wa pili. Maana mamangu hadi siku
Watasema utakuwa umemrithi mama yako.
utakuwa umemlisi mama yako. Sasa mimi baada ya kufuatilia maombi hapa nikasema mimi hayo magano hapana, mimi nimeyakataa. Mimi si nitazaa, mimi ni lazima nitazaa tena mtoto wa pili. Mwanangu wa kwanza ndo ana miaka 15 yuko form na mimi niko peke yangu, mamangu amenizaa huyu hajazaa tena.
Subiri, subiri. Miaka 15. Peke yako.
Na ashakonga siku hatoki tena siku zake.
Sasa na wewe ukataka kuwa hivyo hivyo.
Mimi tayari wa pili.
Nasema ukataka nawe kuwa hivyo hivyo.
Lakini baada ya kufuatilia hapa Mungu amenibariki na mimba ya miezi 4.
Nani alikwambia uje hapa?
Ni mme wangu mwaka 2019 ulikuja kongamano la Mbagala mwezi wa 10. Kuna mambo mengi, mme wangu alikuwa Mkristo, mimi ni Muislamu. Ni pale mwezi wa 12 kuja Mbagala mwezi wa 10 2019, sitoisahau. Nikaja pale Mbagala kongamano la siku 3, nikawa nakuja ndani ya siku 3. Baada ya kuja pale ndani ya siku 3 mimi nashangaa nikija pale na kuwa nalia. Maana tuna nyumba ya ulisi mimi.
Unashangaa unalia.
Nalia, nalia, naumia. Maana kwa naenda kwa waganga, nina chumba changu nikanibeka mazindiko ya uganga. Sasa nilipokuja pale chumba kizima ndo labda nipate mpangaji.
Chumba kizima.
Baada ya kuja pale nikapata nguvu, nikashangaa nimetoka pale na upako siku ile ya 3. Nikaenda kumwagia chumba siku hiyo hiyo, naondoka tu nikapata mpangaji. Nikasema huyu baba kumbe anafaa. Yaani na shuhuda huyu baba anafaa, ngoja tu niende kae japo mimi Muislamu.
Ukasemaje?
Ndo nikawa nakanyaga hapa, yaani na mambo mengi mengi, ila baba umenikomboa, nashukuru kwa kweli.
Nani amekuponya?
Yaani na shuhuda na Yesu, na shuhuda nyingi.
Nani amekuponya? Amen.
Mume wangu alikuwa Mkristo, baada mimi ya kuja hapa nilikaja, mume wangu alikuwa hataki kunioa ndani ya miaka 7, tunaishi tu kihawada. Yeye Emmanuel, mimi Jamila. Tukaishi ndani ya miaka 7, mume wangu akaniambia mimi siwezi kukuoa wewe kwa ajili Muislamu, mimi naenda kumwadebo na Mkristo mwenzangu. Baada ya kufuatia hapo kwenye maombi nilisema mimi ni mwanamke wa kuolewa, kama yeye hataki aende. Niliporudi nyumbani mume wangu akaniambia mimi nabadilisha dini na slimu mke wangu na kuoa kwa dini ya Kiislamu. Nikamwambia unasema kweli? Kaenda msikitini kabadilika kwa Mwamposa, siachi kwenda hapa nina ndoa na nimefika na siachi kwenda, japo unabadilisha dini unakuwa Muislamu, mimi nitaendelea kwenda kwa Mwamposa.
Ukaambia kwa Mwamposa,
Akaniambia ina mume wangu yuko nyumbani amefurahi sana, yeye ana mtoto hata mmoja.
yuko wapi mume wako?
Mimi nilikuta na huyo mtoto alikuwa chekechea mpaka sasa hivi yuko form 2.
Sasa mwambie mume wako wewe na wewe mje hapa mnione.
Amina. Ila mume wangu akaniambia haina shida mke wangu Mwamposa utaenda, mimi nabadili dini. Majirani zangu wakaja kuniambia Jamila, yule mkaka alikwambia kuoa atamuoa Debora. Leo mbona tunaona sikia Sheba? Maana yake nitaka shauri ya kimya kimya, sitaki kelele, naona aibu. Mume wangu alikuwa ananitukana siku hiyo, wewe nitamuoa Debora Mkristo mwenzangu.
Shughuli kimya kimya.
Hivyo sikia Sheba, jirani zangu wakaja.
Haya, haya. Subiri, subiri. Hai. Mume wako anaangalia sasa.
Mume wangu hatuna TV angalii, ila nilimwambia leo mume wangu acha tu niende, japo nauli ndio hivyo, mimi nitafika tu.
Anaangalia kwenye TV. Umwambie
Hata Mwamposa nikumalizie. Majirani zangu waliposikia Sheba, nikamwambia mimi nimeolewa, umeenda kwa mganga gani? Nikamwambia mimi sio Muislamu.
subiri, subiri, ha?
Umeenda kwa majirani.
Nani huyo?
Maana yule mume wangu alikuwa ananiambia mimi siwezi kukuoa wewe, nitamwoa Debora Mkristo mwenzangu kwanza wewe Muislamu sikutaki.
Wakasema umeenda wapi?
Sasa alipobadilisha dini kwa imani hivyo kanyaga hapa mafuta tena, niliunganisha ibada asubuhi na jioni. Nilivyo imani mume wangu ananiambia mimi nabadili dini, nikuenga mimi mke wa mume wangu.
Majirani wakasemaje?
Majirani wakasikia Sheba, wakaja wachungulia mwanamume yule yule na mimi ni yule yule. Wakaniambia ulienda kwa mganga gani? Nikamwambia kwa Mwamposa. Wamekuja hapa na wapo, ila leo hapa hawapo.
Majirani
Majirani na mwingine alichokana kwa mume wake na akarudiwa tena na mume wake wa zamani na Aisha.
waliachana
Waliachana baada ya kufuatilia hapa.
baada ya upako.
Nilivyowaambia.
Hai. Wewe kabila gani?
Mimi babangu Mdengereko, mamangu Mzaramo, ndio mamangu ila amezaa mtoto.
Hai. Haleluya. Yesu anasaidia watu wote. Sasa unasikia, nataka nimwombee mtoto.
Wanataka baba, yani ndio nilitaka uniombee mtoto wangu, japo mimi Muislamu naamini imani yangu yote iko hapa.
Uko unataka nini? Unaamini Yesu anakusaidia?
Naamini na ndio amenitendea hiki kitu, mtoto wa pili na mimi napata, japo mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama yangu.
Ah. Ninakuombea leo, wiki ijayo mwambie mmeo uje naye hapa na mnione.
Nitakuja naye, nitakuja naye.
Nyosha mikono yenu juu.
Nataka niwaambie hiyo roho iliyokuwa kwa mama yake ya kupata mtoto huyu ndiyo ilikuwa inapambana na huyu
That spirit was from her mother to get only one child, was fighting her
mpaka amekutana na upako, ndio umemfungua.
until she made the anointing have delivered her.
Ha?
Kwa kweli, yani siamini kabisa, hadi mamangu aamini.
Unamshukuru Yesu.
Mamangu manake amezaliwa mwaka 54, ashakuwa ni mbibi, aamini hapa nilipo, aamini mwanawe kama naongeza mtoto.
Haamini kama una mtoto, una mimba.
Kama nina mimba, iko mtoto yuko form 2, anajua mwanangu umenilisi.
Unataka ukizaa huyo uzae mwingine tena.
Nataka. Manake mimi niko huyu, natamani sana.
Utazaa.
Amina baba, amina.
Tena. Kazi ya giza imeharibiwa na maisha yako yamefunguliwa. Sema Yesu. Sema Yesu, nakuamini wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Yesu, nakuamini wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wangu.
Asante kwa kunisamehe na kunisamehe.
Asante kwa kunisikia, kwa kunisamehe na kunipa mtoto mwingine.
Amen. Amen.
Nashukuru.
Ai. Haya, nenda ukafurahie maisha.
Mtume,
Yesu ana watu. Aha.
dada ametafuta mtoto kwa